Akubariki sana mtu wa Mungu ambaye umewahi mapema kabisa kwenye session hii. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Yeah, I'm so happy to see you. Mungu akubariki sana, nafurahi kukuona. Mheshimiwa Bulinda Michael, Mungu akubariki sana. Mary Shirima, Helen Msuya, D Paul, Judith Shirima, Frida Shirima, Caroline Kihupi. Mungu awabariki sana. Paulo Mazunga, Dorothy Kiimbi, Yusuf Mbise, Mungu awabariki sana nyote ambao mmeweza kuwahi na kuingia kwenye session yetu ya maombi kwa jina la Commanding Your Day. Na leo siku ya Jumatano tupo kwenye maombi maalum ikiwa ni maombi ya upenyo wa kiuchumi siku ya pili, upenyo wa kiuchumi siku ya pili au upenyo wa uchumi. So ni kupongeza ambao wameweza kuingia kwa wakati. Mungu wa mbinguni akubariki sana na amani ya Bwana iwe pamoja nao. Nipende kutumia nafasi hii kutambua neema kubwa inayofanya kazi kwa baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Prophet Dr. Shepherd Bushiri na mama yetu wa kiroho Prophetess Mary Bushiri. Lakini neema hiyo inayofanya kazi kwa kiongozi wetu wa taifa Senior Chief Apostle Mtalemwa Dionis. Watumishi wa Mungu wamefanya baraka na kupitia wao na sisi tunafaidika na kuneemeka. Nikupongeze ambao umejoin kwenye session yetu ya asubuhi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Pamoja nami hapa studio niko na watumishi wa Mungu ambao wamejoin kuungana na sisi mahali hapa, na nifurahi sana kumtambulisha kwenu kiongozi wetu wa kabila la Dani, Advocate Alan Kabitina yuko pamoja na sisi, mpigie Yesu makofi. Lakini pia yuko kwenye bodi ya udhamini wa kanisa letu. Tuko na kiongozi mkubwa sana, Mungu akubariki sana. Lakini pia tuko na Levite Francisca Martin, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Tupo na mama yetu Mama Otaro, Mama Otaro, Mungu akubariki, ni Isakari. Walikuwa na mkesha kanisani, wameomba mpaka asubuhi hii na imempendeza Mungu, amejoin pamoja na sisi. Lakini pia tuko na kiongozi wetu wa Youth Magnet, kiongozi wetu wa Youth Magnet, lakini pia ni Mlawi, anaitwa Levite Justin Njau ambaye ametuongoza pia maombi kwenye session ya kwanza. Mungu anamtumia mtumishi kwa mambo mengi, ana moyo unyenyekevu na anajituma. Mungu akubariki sana Njau, endelea kufanya kazi ya Mungu kwa moyo na kujituma zaidi, utafika mbali. Thank you so much. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Kila aliye join kwenye maombi haya leo, ikiwa ni siku maalum tunapoendelea na maombi haya ya upenyo wa kiuchumi, ukawatendee mambo mema, ukafungua uchumi wao, ukafungua maisha yao. Utukufu na heshima tunarudisha kwako. Baraka hizi zinatoka kwako, upenyo unatoka kwako, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa. Tunaliabudu na kuliadhimisha jina lako, hatuna baba mwingine zaidi yako Bwana. In Jesus name we pray. Sema amen. Amen, amen, amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. So jana nilisema tutakuwa na session ya leo katika kipengele hiki hiki tunapodili na upenyo wa kiuchumi. Nilisema leo tutaombea kitu kinachoitwa financial restoration and debt cancellation, lakini hichi kipengele badala yake tutakifanya kesho. So financial restoration and debt cancellation au urejesho wa uchumi na kuondolewa madeni. Urejesho wa uchumi na kuondolewa madeni, kipengele hiki tutakifanya kesho. Badala yake leo nataka tudili na kitu kimoja kinachosema financial overflow or power to create wealth. Financial overflow, financial overflow or power to create wealth. Na ndio maana leo nimeagiza kila mtu uwe na vitendea kazi. Kila mtu ana vitendea kazi. Kama ni mkulima, naamini utakuwa na jembe hapa, au utakuwa na mbolea, au utakuwa na mbegu. Kama ni mpishi, ni mama ntilie, una hoteli, naamini leo una sufuria, una mwiko, una unga, una bilinganya, una nyanya chungu, tutaviombea vyote. Wewe unafanya kazi kwenye taasisi fulani, unatumia laptop, naamini utakuwa na kompyuta yako. Ni mwalimu, utakuwa na chaki, utakuwa na kalamu nyekundu. Leo tunakwenda kuombea kitu kinachoitwa financial overflow and power to create wealth, to create wealth, power to create wealth ni kufurika kwa uchumi, kufurika kwa uchumi au upenyo wa kiuchumi au kuzidi kwa uchumi, au kwa maana nyingine hapo hapo tunaweza kusema nguvu ya kutengeneza utajiri au nguvu ya kutengeneza mali. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 mstari wa 12. Naomba tuanzie mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kuanzia mstari wa 10 hadi ule wa 12. Yes.
Maandiko yanasema, na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana.
Naomba tuanze upya, anzia mstari wa 8. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12. Naomba tuanzie hapo.
Maandiko yanasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Mpigie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi, ongeza makofi kwa Yesu. Anasema Bwana atakufunulia hazina yako. Anasema hazina yake nzuri kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Kubarikia kazi yote ya mkono wako, nao utakopesha mataifa mengi, wala utakopa wewe. Anachokizungumza hapa kwamba ni ile nguvu ya wewe kutengeneza, the power to create wealth, nguvu ya wewe kutengeneza. Mungu atakutengeneza kwa kutumia nini? Mikono yako, kwa kazi za mikono yako, kazi unayoifanya. Leo tunakwenda kuomba hasa specifically, tunakwenda kuomba upenyo wa kiuchumi, lakini specifically tunaenda kudili na baraka za mikononi mwetu. Tunaenda kudili na kazi ambazo Mungu ametupa. Tunaenda kudili na baraka ambazo Mungu ameachilia kwetu. Ukirudi mstari wa 8 na mstari wa 12 kuna vitu kama vinauana. Rudi mstari wa 8 alafu tuende mstari wa 12. Mstari wa 8 anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako. Angalia, anasema na mambo yote utakayotia mkono wako. Listen careful, sikiliza. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Mungu ataamuru baraka ije kwako, lakini baraka haiji hivi hivi. Anaendelea mbele, anasema na mambo yote utakayetia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. So Mungu anaachilia baraka, lakini akishabariki anahitaji ya kuone shambani, anahitaji ya kuone ofisini, anahitaji ya kuone barabarani. Mungu anaachilia baraka, lakini anataka aone effort zako, anataka aone nguvu yako. Ndio maana anasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako, alafu mbele yake anasema kazi utakayetia mkono wako. Jesus. That's why leo nimesema tunakwenda kuomba, lakini leo tunaombea vitendea kazi, tunaombea ofisi zetu, leo tunaombea mashamba yetu, leo tunaombea maduka yetu, leo tunaombea mifugo yetu. Kule kule ndipo palipo na baraka zetu. Mungu hajakuweka kwenye ofisi bahati mbaya. Mungu hajakupa hiyo ardhi bahati mbaya. Kuna kitu Mungu anataka ukakifanye kupitia hilo eneo. Ikiwa umenielewa sema na kuelewa pastor. Sijasikia, sema na kuelewa pastor. Jesus, Jesus. Tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kutengeneza utajiri, tunapozungumza kwa habari ya nguvu ya kutengeneza utajiri au nguvu ya kutengeneza mali, hii wealth creation is a spiritual gift. Hii ni zawadi ya kiroho. Wealth creation ni zawadi ya kiroho, is a spiritual gift. You are not begging for money, you are commanding wealth to manifest. So hatuingii kuomba pesa, hatuingii kuomba pesa. Sisi ndio tunakwenda kuzitengeneza leo. Leo tunakwenda kuamua wateja. Sisi ndio tutaamuru, wanatokea kaskazini waje, wanatokea kusini waje, wanatokea mashariki waje. Sema naamini na nipo tayari kuomba.
Naamini na nipo tayari.
Jesus, Jesus. Akili yako, fikra zako, Akili yako na fikra zako zinageuzwa ziwe zitengeneze kitu, ziwe kitu kinachoitwa wealth generator, wealth creating generator. Akili yako, ufahamu wako, mindset zako zinageuzwa zinakuwa na uwezo ambao tunaweza tukasema ni wealth creating generator. Kwamba wewe akili yako ndio itakutuma kuwa mbunifu. Leo nitakupa mifano mingi. Akili yako ndio itakutuma kufanya kitu fulani, alafu ukikifanya, ukiweka nguvu yako pale unatoboa. Pigia Yesu makofi kama bado uko na mimi. Restitution is kuja, na urejesho huu ni ule urejesho ambao unakuja na ziada. Huu ni ule urejesho ambao Zakayo alisema kama kuna mtu nilimnyang'anya kitu namrudishia mara nne. Jesus. Tunapozungumza kwa habari ya upenyo wa kiuchumi au kwa habari ya wealth transfer creation mechanism. Wealth transfer creation mechanism, ule mfumo, ule mchakato, lazima tuende kwenye Biblia tuangalie, tupate ushahidi. Je, Mungu anazungumzaje kwa habari ya mambo? Utagundua kuna baadhi hata watumishi wa Mungu walikuwa wanafanya kazi ya Mungu, lakini at the same time wana biashara zingine. So leo ninakuchallenge, leo hatuombi miujiza itokee, miujiza itokee. No, leo tunataka tuombe miujiza itokee kupitia mikono yako, kupitia jasho lako, kupitia akili yako. Sio leo tusemi pokea nyumba, hapana. Leo tunasema chukua simenti kajenge. Leo tusemi pokea gari, leo tunasema chukua hela kalipie. Leo nataka tuingie kwenye uwezo wa kutengeneza sisi wealth transfer mechanism, creation mechanism. Angalia mfano wa Paulo. Mtume Paulo tunamsoma kama Paulo, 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 tunamchukulia kwenye engo moja kwamba ni mtume, tunasahau upande wa pili. Mtume Paulo alikuwa na kiwanda cha kutengeneza tenti. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu kile 8 mstari wa 3. Huyu bwana alikuwa na kiwanda cha kutengeneza maturubai pamoja na huduma aliyokuwa anafanya, lakini alikuwa na kiwanda cha kutengeneza tenti. Kwa hiyo alikuwa anapata pesa kwa kazi za mikono yake, anafanya injili kwa ulaini mno. Nisomee Matendo ya Mitume mlango wa 18 mstari wa 3.
Oh yes.
Maandiko yanasema, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema.
Piga Yesu makofi. Mtume Paulo anafika mahali anakuta kuna mafundi wanatengeneza hema. Asemi jamani, fungua Mathayo 7:7, anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. No, anavaa ovaroli, anaingia, anaanza kutengeneza. Anatengeneza, anatengeneza, anachukua hela, anaweka mfukoni, anageuka upande wa pili, anapiga injili. Yesu ni Bwana, maisha yanaendelea. So kupitia maombi yetu ya leo, leo tunakwenda kuomba Mungu abariki kazi za mikono yetu, Mungu azibariki ofisi zetu, Mungu avibariki vitendea kazi vyetu. Tutoke kwa Paulo tuende kwa Abraham. Tunamsoma Abraham alikuwa ni baba wa imani. Tunamsoma Abraham sio aliomba sio akapata mtoto uzeeni, no problem. Lakini upande wa pili wa Abraham alikuwa anamiliki. Abraham alikuwa anamiliki kwenye ardhi. Angalia kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 13 mstari wa 2. Abraham alikuwa tajiri katika maeneo mengi. Alikuwa tajiri katika maeneo mengi, alikuwa na ardhi kubwa, alikuwa na mifugo mingi, lakini bado alikuwa na madini. Alikuwa na ardhi, alikuwa na mifugo, alikuwa na madini. So Abraham tunaweza tukasema alikuwa mchimbaji wa madini. Abraham tunaweza tukasema alikuwa mkulima. Abraham tunasema alikuwa mfanyabiashara. Mbali na hayo, si tumeng'ang'ania tu Abraham baba imani, baba imani, baba imani. No, alikuwa na vitu behind. Nisomee Jesus.
Mwanzo 13 mstari wa 2, maandiko yanasema, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Maeneo mengine wanasema na ardhi. Alikuwa na mashamba makubwa, alikuwa na ardhi kubwa mno. So hatumzungumzi katika engo moja, tunaangalia na engo nyingine. Huyu mtu alikuwa na imani tu. Nisikilize vizuri, imani kama una hela inayumba. Imani kama huna hela inayumba, sikudanganya. Leo nataka nikudiscourage leo. Yaani una imani yako unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Ukigeuka nyumbani watoto hawana chakula. Ukigeuka nyumbani unadaiwa kodi. Unashangaa imani inaanza kuyumba. Hapo ndipo unaanza kupelekwa na mafundisho ya kina wa Nikolai, utapelekwa na mafundisho ya mtu atakwambia twende kwa mganga, utaenda, atakwambia twende kutana. Why? Ni kwa sababu kuna vitu vinayumba, haviko sawa.
Kwa hiyo unaangalia Paulo alikuwa anatengeneza tenti, Abraham alikuwa anamiliki mashamba. Okay, kama alikuwa anamiliki ardhi, alikuwa anafanya nini? Maana yake alikuwa mkulima. Kama alikuwa anamiliki dhahabu, alikuwa anafanya nini? Ni either alikuwa anachimba au alikuwa anafanyaje? Ananunua na kuuza. Lakini tunaambiwa pia alikuwa na wingi wa fedha. Ndugu zangu, imani ikiwa haina kitu cha kufanya, wewe utakuwa msanii. Unafanya, una imani ni kweli unayo, lakini kazi haufanyi. Una imani kweli, wewe umekaa umelala kanisani masaa 88, umefunga mfungo wa siku 40, imani unayo kubwa sana, lakini okay, ukitoka pale kuna nini kingine kinafanyika? Kina nini kingine kinafanyika? Umeona juzi hapa KFMI wanazindua biashara, sio kuuza mchele, wanazindua sio kampuni yao. Ni watoaji, lakini wanajua pesa inapatikanaje, wanatakiwa kuingia field. Leo nataka nikutie moyo, kazi unaifanya ndio itakayokupa pesa, biashara unaifanya ndio itakayokupa pesa. Na maombi yangu asubuhi ya leo tunapozungumza upenyo wa kiuchumi, leo tunaenda site. Ndio maana nimeagiza, kama ni fundi njoo na nyundo, kama ni mkulima njoo na jembe, kama ni daktari nikuone hapo umeshika ile kupima temperature, nikuone na vitu vya namna hiyo. Kama unavyonyanyua juu nione, nyanyua juu nione. Ah, yule pale ana chochote yani, ana mkono tu. Mungu akusaidie. Tafuta hata kalamu shika au nyanyua hata simu. Mungu akusaidie. Let's go, let's go. Baada ya kumwangalia Paulo, tumemwangalia Abraham, tumwangalia na Isaka. Isaka naye alikuwaje? Tunapoingia kwenye maombi, tuna evidence, tuna mahali pa kuegemea, tuna mahali pa kuangalia kama point of reference. Hatuombi tu Mungu tunahitaji upenyo wa uchumi. Biblia inasemaje? Kuna watu walikuwa na hivi vitu. Mwangalie Isaka, kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 13 hadi 15. Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 13 hadi 15. Isaka huyu tunayemsoma, Isaka mtoto wa Ibrahim. Isaka alikuwaje? Alikuwa tajiri kwa kondoo, alikuwa tajiri kwa ng'ombe, alikuwa tajiri huyo hadi kwa watumwa. Alikuwa na wafanyakazi wengi. Nisomee.
Maandiko yanasema, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu.
Unaona huyu jamaa alipata vitu vingi, alipata na wafanyakazi, alipata kondoo, alipata mali. Sasa hapa ukiangalia Wafilisti wakamhusudu. Kwa Kiswahili cha kawaida cha mtaani unaweza kusema wakamind. Wafilisti wakamind, yani wakamuonea wivu au wakamchukia. Kwa nini? Wanaona jamaa anafanikiwa tu, wanaona jamaa anafanikiwa tu. Ukisoma mistari ya mbele ndio Abraham pamoja na hizi mali au kondoo, pamoja na hao mbuzi, pamoja na hizi mali zilizokuwa nazo nyingi, lakini bado hakufikia kwenye ile kitu nilifundisha siku moja kinaitwa upako wa Rehoboth. Pamoja na hizi mali zilizokuwa nazo Isaka hakufikia ule upako wa Rehoboth mpaka baadaye. Ukisoma mistari ya mbele utaona alipoanza kuchimbua vile visima, alipochimbua cha kwanza wakagombana, akachimbua cha pili, alipokuja kuchimbua kile cha tatu ndo akafika kwenye level ya Rehoboth, level ya kustarehe, level ya kupumzika. Lakini sisi hatuko huko leo. Sisi tunaangalia alikuwa anajishughulisha na nini? Mungu alimbariki katika yapi? Alikuwa anaishi vipi? Alikuwa na kondoo, alikuwa na mbuzi, lakini alikuwa na watumwa. Kama alikuwa na watumwa au alikuwa na wafanyakazi, maana yake alikuwa na miradi, kulikuwa kuna vitu vya kufanya. Tutoke kwa Isaka twende tumwangalie Yakobo alafu tukaombe. Yakobo, tumwangalie Yakobo, kitabu kile cha Mwanzo 30 mstari wa 25 hadi 32. Mwanzo mlango wa 30 mstari wa 25 mpaka ule wa 32. Nisomee.
Maandiko yanasema, ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini?
Yakobo akasema, usinipe kitu, ukinifanyia neno hili nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu.
Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi mengi. Sasa hapa tumeona eneo la kwanza ambapo Yakobo, Labani anamuuliza nikupe nini au nikulipeje? Yakobo alikuwa very prophetic. Akamwambia katika wanyama walionao nitapita pale kwenye zizi, nitachagua wachache wenye madoadoa na marakaraka, alafu hao ndo watakuwa mshahara wangu. Nisikilize vizuri sana. Leo tunakwenda kuombea upenyo wa uchumi kwa kutumia kazi za mikono yako. Kazi za mikono yako. Yakobo anasema umeona nilivyokuwa mwaminifu, mali zako zilikuwa chache, mifugo yako ilikuwa michache, lakini sasa Bwana amekuzidishia kwa sababu ya uwepo wangu hapa. Sasa wakati Yakobo anasema utanipa wale wenye madoadoa, wale wenye marakaraka, guess what? Kipindi hicho Labani alikuwa hao mifugo nao wachache, hao wenye madoadoa, hao wenye marakaraka, Labani alikuwa nao wachache sana. Ndio maana alikubali kirahisi, hakujua huyu jamaa anawaza nini baadaye. Leo nataka tukaombe. Labani alikubali, hakujua huyu jamaa kwa nini amemwambia hivyo. Lakini wakati Yakobo anamwambia hivyo, Yakobo alikuwa anaona mbali. Angalia kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 30 mstari wa 35 hadi 43. Mwanzo 30 mstari wa 35 hadi 43. Niwekee nikusomea chapchapu uone kitu. Angalia, anasema hivi: basi akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia na madoadoa, na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi, akawatia mikononi mwa wanawe. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, na Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Kwa hiyo Yakobo alitenga hawa wangu, hawa wa Labani, akaendelea kufanya kazi kwa uaminifu. Angalia. Hey, hey. Yakobo akatoa fito za mlubna mbichi na mlonzi na mwaramoni, akazibambua maganda mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Very prophetic. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika kunyoshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Hii inaitwa artificial insemination, prophetic insemination. Ah! Jamaa akachukua fimbo akazibambua. Ngoja nimalizie hapo uone utamu wa ile andiko. Weka hapo. Ina mstari unaofuata. Anasema wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia milia na madoadoa na marakaraka. Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milialia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Aha. Ikawa kila walipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika kuziweka zile fito, basi wale dhaifu walikuwa wa Yakobo. Mpigie Yesu makofi. Inatosha, inatosha, inatosha. Sasa Yakobo hapa akaja akapata mifugo mingi, akapata kondoo wengi, akapata mbuzi wengi. Labani alijua huyu jamaa atapata hasara, kwa hiyo akamwambia chukua, tutajua ni wachache. Sasa Yakobo alichokuwa anakitafuta hapa ni mtaji. Biblia inasema akaenda sehemu ambapo ananywa maji, akachukua fimbo akazibambua, akatoa yale maganda nje, alafu akazichora mistari. Alipotumbukiza kwenye maji, wanyama walipokuja kunywa maji wakapata mimba, ikiwa watoto wakazaa watoto wakiwa na nini? Na madoadoa. Alafu baadaye akaendelea tena, anasema wanyama wenye afya alikuwa anawaangalizishia wale wengine. Wakiangaliana face to face wanachukua mimba, wanazaa watoto walio wanene. Tukiitumia kwa binadamu itaweki. Prophetic. Wanyama wale wenye nguvu anawapeleka, akifika anawaweka, alafu wale wengine wakiwaangalia wanapata mimba, wanazaa watoto wenye nguvu. Wale wenye madoadoa, wale ambao wana madoadoa, akiona ana madoadoa amekuja kunywa maji, anatumbukiza fimbo yake, wakinywa ile maji, yani ingekuwa ni leo mngesema mchawi. Wakinywa ile maji wanazaa watoto ambao wana nini? Wana mistari mistari. Nini nataka tukakiombea hapa?
Hapa nataka tukaombe creativity. Mungu akupe ubunifu kwenye hiyo kampuni, ubunifu wa kuzalisha pesa, ubunifu wa kukuza kampuni. Sio kama unanielewa. Maombi ya leo tunaombea vitendea kazi, tunaombea kazi za mikono yetu. Kwa nini nimekupa mfano wa Yakobo kwa maandiko mengi? Yakobo alikuwa na ubunifu, lakini haukuwa ubunifu wa kawaida, ulikuwa ni ubunifu wa kinabii. Huyu jamaa alikuwa anafanya prophetic actions. Nyosha mkono wako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, wewe uliyeniruhusu nifanye kazi, wewe ndiye unayenibariki. Ninaomba unipe neema, niwe mbunifu katika kazi hii, niwe na uwezo wa kukuza kipato changu. Ninaomba ubariki mikono yangu, kila nitakachofanya kikafanikiwe, kila nitakachofanya kikaongezeke, kikastawi kwa jina la Yesu. Fungua maiki yako omba, fungua maiki yako omba. Prayer, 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 prayer. Yes, pray, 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 pray.
Katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunapoomba, tunapokea roho ya ubunifu kwa jina la Yesu, ubunifu wa kukuza hiyo biashara, ubunifu wa kukuza hiyo kazi.
Jala sota kora mande shata koprakatos leprakato jata karabasedia elemanto elejitia kopradigo palaria mande rakozanta kaprakato jata kalaba lekatos lekatos ya paramantu elemande elemanto setia kopradigo palaba.
Make a prayer, make a prayer. Elekatarada shakata paradia mande. Mungu akupe ubunifu kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo tenda, akupe idea kama Yakobo, akupe idea kama Yakobo itakayozalisha.
Yes, prayer, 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 prayer.
Make a prayer, make a prayer.
Pray, prayer, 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 prayer.
Eleka paradia mande, kwenye hiyo kazi unayoifanya, kwenye hiyo biashara unayoifanya, Mungu akupe wazo, wazo la ubunifu.
Jalamande sete koprakato jata kalaba. Le janto le preketo.
Mungu akupe idea, idea ya ubunifu. Make a prayer, make a prayer. Shakata paradia mande, lika paradia mande, sakata paradia hato, lika paradia ande. Make a prayer wherever you are. Mungu akupe idea ya ubunifu itakayokuza hiyo biashara, itakayokuza hiyo kampuni, itakayokupa faida.
Le janto kopredigo shetia koprakato jata karabas.
Make a prayer. Eleka paradia mante, ilakataradia mande, shakata paradia hato, lika paradia mande, lika paradia mande, eleka paradia hato.
Mandere baba sotijo koprakatush. Le prakato, le prakato, le prakatush.
Asubuhi ya leo unavyoomba unapokea roho ya ubunifu.
Prayer, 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 prayer.
Asubuhi ya leo unavyoomba unapokea idea.
Oh, sarababa baba baba shato.
Asubuhi ya leo unavyoomba unapokea wazo la kiubunifu la kukuza hiyo kampuni.
Leka santo koprakatosh. Le prado shan. Jarade santo koprakatosh.
Zakataladia mane, akili yako inafunguliwa, fahamu zako zinafunguliwa.
Elemanto elemande elesitia koprakata.
Make a prayer, make a prayer.
Le prakato jata karamande.
Eleka paradia mane, likasakataya, ileke peredia mane, irakata paradia hato, leketelia manto, jekete paradia mane, eleka paradia hato, lika paradia hato, leka paradia ande.
Le jito koprakato jata kaprakata. Le kakato jata koprakatos. O jaramasata kaprakato jata kalaba. Le mande le manto sete kuprakatos. Adushete turianta kopredigo paradia mande.
Make a prayer wherever you are, make a prayer wherever you are.
Oraba santa kaprakato.
Lika paradia mande, ziketeredia anto.
Le kato janta koprakato.
Roho ya ubunifu kwenye hiyo kampuni, roho ya ubunifu kwenye hiyo kazi, roho ya ubunifu kwenye hiyo biashara.
Prayer, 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 prayer. Yes, prayer, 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 prayer. Jala sote koprakato jata koprakato.
Make a prayer, make a prayer.
Le kakato zete koprakato.
Jakata paradia mande, lika paradia ate.
Elemande elesitia koprakato.
Msi Mungu afungue akili yako, afungue fahamu zako, akupe wazo la kiubunifu litakayoinua hiyo kazi, litakayoinua hiyo biashara.
Le prakato, le prakato. Le rado santo kopradigo jetia koprakato. Mandere baba basotia koprakatuja.
Make a prayer, make a prayer.
Elemanto elesitia koprakata.
Eleka paradia mante, rikadabaya ato.
In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray. Wewe ambaye unatuangalia kwa njia ya mtandao, unatuangalia kupitia YouTube account, unatuangalia kupitia mitandao mbalimbali, unatuangalia kupitia kwenye television, ungana na sisi kwenye maombi. Tupo kwenye maombi na leo tunaombea baraka kwenye kazi za mikono. Tunapozungumza upenyo wa uchumi, leo tunaombea kazi tunazozifanya, tunaombea vitendea kazi vyetu, tunaombea ofisi zetu. Najua unafanya biashara fulani, najua unafanya kazi fulani. Tunapoendelea na maombi haya, chukua vifaa vyako unavyo karibu, weka mikono yako kwenye vifaa. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio ulioniweka kwenye hii kampuni, wewe ndio ulioniweka kwenye hii ofisi, wewe ndio ulioniweka mimi kuwa mtumishi, wewe ndio shamba, wewe ndio ulionipa hiyo biashara. Asubuhi ya leo ninaomba baraka zako kwenye kazi za mikono. Asubuhi ya leo ninaomba baraka zako kwenye kazi za mikono yangu katika jina la Yesu. Niondolee roho ya hasara, niondolee roho ya madeni. Kampuni yangu haitakufa, biashara yangu haitakufa, ofisi yangu haitashuka, kwa kuwa mimi niko hapo. Ofisi kafanikiwe, ofisi kafanikiwe kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Fungua maiki yako omba, fungua maiki yako omba. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes. Pray, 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 pray.
Kasakata kwa jina la Yesu, ninakataa roho ya madeni kwenye hii kazi, ninakataa roho ya madeni kwenye hii biashara kwa jina la Yesu.
Jala masato koprakato jata kalamande. Replakato jata kaprakato. Lekakato jata karamande. Rebo shanto jete Le pararia pararia mando.
Roho ya kuzama Ninaipinga, ninaikataa kwa jina la Yesu. Hiyo biashara haitokufa, hiyo kazi haitokufa, hiyo tenda haitaondoka kwa jina la Yesu.
O jata kaprakato jata kaprakato. Rekakato jata karaba. Rekakato jata karaba. Lesente koprakato.
Make a prayer, make a prayer.
Lesente koprakato jata kalaba.
Shakata paradia mande, lika paradia hato, eleka paradia mante.
Kwa jina la Yesu Kristo tunatamka upenyo, tunatamka upenyo kwenye kazi za mikono yao, tunatamka upenyo kwenye kazi za mikono yao katika jina la Yesu Kristo,
Hilo pepo la hasara lililoshambulia hiyo biashara asubuhi ya leo, as we are clapping our hands, asubuhi ya leo tunapo
kwa damu ya Yesu Kristo.
tunalikemea, tunalikataa kwa jina la Yesu.
Marakato jata karaba mandere baba basotijo koprakato elemande elesitia koprakata lejitia koprakato lepora baba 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 shata le baba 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 shata.
Lililotumwa kwenye hilo shamba, lililotumwa kwenye hiyo kazi, lililotumwa kwenye hiyo biashara, asubuhi ya leo toka, asubuhi ya leo achia kwa jina la Yesu. Make a prayer, make a prayer.
Yes, prayer, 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 prayer.
Eleka paradia mande, elika paradia ato, hilo pepo lililotumwa kwenye hiyo kazi ili kuzama pooza, asubuhi ya leo toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Le baba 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 shata rekakato zata kaprakato lejente koprakatozi haduse keturianta kopre ido pararia ba mandere baba basotijo koprakata mandere baba bajotijo koprakata lemasata korabasata.
Make a prayer, make a prayer. Eleka paradia mante, ilakataya, leka paradia mande. Tunamwondoa kwenye hilo shamba, tunamwondoa kwenye hiyo ofisi, tunamwondoa kwenye hiyo kampuni.
Tunatamka upenyo, tunatamka upenyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Make a prayer.
Oh sharaba baba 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 shata le baba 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 shata le kashete koprakato le kashete koprakato.
Eleka paradia mande, eleka paradia hata, lika paradia mande, eleka paradia mande. Hilo pepo la hasara tunalikimbiza kwa jina la Yesu.
Ukabariki zao, ukabariki biashara zao, ukabariki uchumi wao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Make a prayer. Eleka paradia mante, eleka taradia mande, eleka paradaya, elika paradia mande, eleka paradia mande, shakatala baradia mande.
Lemante lemande jeti ya koprahada le santo koprakato jata kaprakata le pakata le pakata kabakado.
Tunatamka baraka kwenye hilo shamba, tunatamka baraka kwenye hiyo biashara, tunatamka baraka kwenye hiyo kazi.
Yes, atakoprakata le gente koprakatusha tatia mande elezitia koprakata elezitia koprakata leka santo koprakata lejitia koprakatosia mandere basato koprakata elemanto elemande jetia kopradido le jarababa baba baba shata le jarababa baba baba shata le jarababa baba baba shata makazete koprakato.
Make a prayer, make a prayer. Eleka paradia mande, lika paradia mande, eseketaida, ilika parata, eleka parado, eleka paradia mante, eleka paradia mande. Imeandikwa, nitabariki kazi za mikono yako, kazi yangu imebarikiwa, biashara yangu imebarikiwa, shamba langu limebarikiwa.
Yes, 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 yes.
Make a prayer, make a prayer.
Prayer, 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 prayer.
Ele paradia mante, ila kataradia mande, eleka parada, elika paradia mande, ila katalaya, eziketelia, ejakata paradia mande, eleka paradia mande.
Marabasata kaprakato le shata pakato sata kaprakato. Yes. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Elemande, ele sitia koprakata, le janto koprakato zata kalaba, le jitia kopradusha, ele masata koprakato, le janto koprakato jata kalaba, mandere baba basatosh, le shanta kapakatosha, le mande, le sitia koprakata, le sotia koprakadusha raria mande.
Kila nitakayoligusa litabarikiwa, biashara yangu itabarikiwa, kazi yangu itabarikiwa. Make a prayer, make a prayer. Rekatabalata, ileka paradia mande. Make a prayer wherever you are, make a prayer wherever you are, make a prayer wherever you are. Kazi ninayofanya, biashara ninayofanya itabarikiwa, itafanikiwa.
Yes.
Make a prayer.
Fire prayer, fire prayer, fire prayer.
Leka paradia mande, ikatalabaya, ereketelia mande.
Le janto koprakadusha katia mando. In Jesus' name we pray.
Ime
In Jesus' name we pray. Tukirudi kwenye ile andiko letu, Kumbukumbu la Torati 28:12, Biblia inasema atakufunulia Bwana hazina yake na kubariki kazi ya mikono yako. Anasema atakufunulia hazina yake nzuri na kubariki kazi ya mikono yako, kazi ya mikono yako. Alafu wala hutakopa tena. Jesus. Mungu afungue njia kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Mwingine hujaajiriwa lakini unajishughulisha kwenye shughuli binafsi, na kuombea Bwana afungue njia za mafanikio. Bwana akufunulie hazina zilizofichwa, akuondolee roho ya madeni, akuondolee roho ya mikosi, akuondolee hali ya kukosa katika jina la Yesu. Na njia iliyojaa mafanikio, njia iliyojaa baraka kwa mikono yako, nenda kafanikiwe. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Na kuombea kwa mamlaka. Mungu abariki kazi za mikono yako. Mungu abariki kazi za mikono yako. Kila utakachokifanya kikakubali sasa. Kila utakachokifanya kikakubali sasa katika jina la Yesu. Fungua maiki yako omba, fungua maiki yako omba. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes, pray, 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 pray.
Shatalabahato vrede mahanteledia. Make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Yes. Jalama sataka pakatosh.
Lolote unalofanya linakwenda kubarikiwa. Hiyo kazi ya mikono yako inakwenda kubarikiwa.
Replakato jata teramande.
Roho za hasara zinaondoka, uharibifu unaondoka.
Ele sitia koprakata. Ele sitia koprejijo.
Make a prayer in the name of Jesus.
Rabosi anta koprakata.
Era bayakata limahate levidi iribahata.
Rabosi anta koprakata.
We raise our voice asubuhi ya leo.
Lemandele shanto koprakata.
Hiyo kazi yako ya mikono, hiyo biashara yako, hiyo kampuni yako inakwenda kubarikiwa.
Le sharababababa shata. Basete koprakato. Prayer, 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 prayer.
Elabayakata ya bahata. Hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na hasara, hakutakuwa na madeni, hakutakuwa na kufeli.
Yes. Yes. Lejitia koprakatos.
In the name of Jesus, make a prayer in the name of Jesus.
Le paradia mande. La sote koprakata. Le jijo kopreria paraba.
Mashapala kataladia merepete Televia, lekropelika televia, marekete vidi atuske preenta, la parata la bahata, le koso preenteledia, mesupre enteledia, mayakele na nusko preentelevina, jelele mahate levida, meraba yakata ya bahata, le koprete levidi adusha, mekapara baba sakataya, merapelekete levida, mesupre entelediva andeledia, le sikateledia.
Mande Basite kopra anto. Adushete turianta kopra ido palaba. Masete kopra kata. Yes, prayer, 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 prayer. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Mandere baba basotia kopra katosh. Mandara baba basatosh. Prayer, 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 prayer. Yes. Jela sote kopra kato.
Hakutakuwa na hasara, hakutakuwa na madeni, hakutakuwa na uharibifu.
Le prakato janta karaba.
Hiyo kampuni yako, hiyo kazi yako ya mikono itafanikiwa, milango itafunguka in the name of Jesus.
Mandere baba basotijo. Mandere baba basotijo. Ele mande hele manto kopra kata.
Asubuhi ya leo tunapoomba, milango juu ya kazi yako ya mikono itafunguka, itafunguka, itafunguka.
Le zaraba baba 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 shata. Le raba baba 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 shata. Le rabo sharaba baba basatos.
Baraka zinakuja kwako. Maandiko anasema Mungu ataibariki kazi ya mikono yako.
Le kakato sete kopra katos.
Hiyo kazi unaoifanya asubuhi ya leo itabarikiwa.
Ele sitia kopra kata. Le jitia kopra katuza.
Hiyo biashara unaoifanya asubuhi ya leo itafanikiwa.
Ele mande ele manto setia kopra gada.
Milango itafunguka, watu watakuja kutoka kaskazini, wateja watakuja kutoka kusini, kutoka mashariki.
Le shanto kopra katoskia. Palamande palamande palamanto.
Make a prayer. Maya barate kepeledia masopreteleveredia parata kapakataya mahata.
Era baba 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 shata. Yes, watu wanaomba, watu wanaomba. Watu wanaomba, watu wanaomba.
Hizo roho za zinaondoka, hizo roho za uharibifu zinaondoka, madeni yanaondoka, mabaya yanaondoka.
Fire, prayer, fire, fire, prayer. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Watu wanaomba, watu wanaomba.
Meka paratia kapeledia naso pelisa televida atusha meka parato sokopila jeprete keperedia meko satakapa.
We are praying, we are praying in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are praying this morning. We are praying this morning.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Yes, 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 yes. Le janta karamande. Le sitia kopra kata.
Make a prayer, make a prayer. Asubuhi ya leo kazi yako ya mikono inafanikiwa.
Ora baba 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 shata. Le sata kopra katos.
Wewe sio mtu wa hasara tena.
Ele mande ele sitia kopra kata.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Le sitia kopra doza. Ele sitia kopra kata.
Maseke pelede mahata lekropete levidiina mesupre ente varusha karata kapakata ya bahate lekrepelede beledia mesupre ente lekida arapakata ya bahata.
Le manto le sitia kopra kata. Le sitia kopra katuja. Adusete tia palamande. Ele manto kopra kato jata kalaba. Yes, prayer, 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 prayer.
Hakutakuwa na kuonewa tena kwenye hiyo kazi ya mikono yako, hakutakuwa na hasara tena kwenye hiyo kazi ya mikono yako.
Prayer, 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 prayer. Yes, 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 yes.
Utaiona faida, utaziona baraka, utayaona matunda, utayaona mafanikio.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Raise your voice, make a prayer, make a prayer.
Yes, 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 yes.
Hiyo biashara yako iombee, hiyo kazi yako iombee, hiyo ofisi yako iombee.
Oraba Santa Kaprakatos. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Biblia anasema utakopesha mataifa wala hutakopa wewe. Utakopesha mataifa wala hutakopa wewe. Kitu gani hapa nataka tukashughulikia kwa dakika mbili? Mungu akuondolee roho ya madeni. Mungu akuondolee roho ya madeni. One time niliwaambia kuna madeni tunaingia sio kwa sababu tunapenda. Shetani anakutengenezea roho ya mzingiro, anakupiga hapa, anakusogeza hapa, unakopa hapa, unashindwa kulipa ile deni, unakuja unakopa hapa, anakutengenezea chain alafu anakushona. Nataka tukakatae hali ya kukopa kopa. Kama Biblia inavyosema, nyie hamtakopa bali nyie ndio mtakopesha. Sisi ndio tukapatikana kuwa solution. Sisi ndio tukapatikana kuwa problem solver. Watu wakituona sisi wapokee kupitia sisi. Nyosha mkono wako kulia juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakataa madeni yote yaliyotengenezwa ili niaibike. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninapoombea upenyo wa uchumi, ninakataa hali ya kurudi nyuma inayosababishwa na mikopo, inayosababishwa na madeni. Leo nakataa, leo nakataa, leo nakataa. Nasimama na neno lako. Sitakopa mimi, sitakopa mimi, wao watakopa kwangu. Sitakopa mimi, wao watakopa kwangu. Niondolee madeni, niondolee hasara, niondolee aibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa hali ya kukopa, ninakataa hali ya mikopo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatamka kuinuka kibiashara. Kuanzia sasa ninatamka kuinuka kwa mafanikio kwa jina la Yesu. Kemea madeni, kemea madeni, kemea madeni. Fire prayer, fire prayer. Fungua maiki yako, fungua maiki yako, fungua maiki yako, kemea madeni, kataa.
Teledia kadusha mesupreketelevi adushka breena mesupre adushka braanta.
Prayer, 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 prayer.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Yes.
Kemea madeni, kataa madeni.
Yes.
Hayo madeni kwenye hiyo kazi yako ya mikono, hayo madeni kwenye hiyo biashara, tunayakataa, tunayakemea.
Yes, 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 yes. We are praying. We are praying.
Hiyo roho ya madeni iliyotumwa ili kukurudisha nyuma, make a prayer asubuhi ya leo, ikatae, ikemee, kemea, kemea hiyo roho ya madeni iliyotumwa ili kurudishe nyuma kibiashara, ikurudishe nyuma kiuchumi.
We are praying. Prayer, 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 prayer. Le jara baba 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 shatos. Reprakato jata karaba. Mandere baba baba satos.
Leo tunaikemea, leo tunaikemea, leo tunaikemea, leo tunaikemea hiyo roho ya madeni iliyotumwa ili kurudishe nyuma.
Yes, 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 yes. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
Marapalakatelepeledia Mesoko pelekereva anta lekrosoko peledia.
Hatutakopa sisi, hatutakopa sisi, hatutakopa sisi.
Maandiko anasema hatutakopa bali tutakopesha.
Tunakataa madeni, tunakataa madeni, hatutakopa sisi kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo roho ya madeni, hiyo roho ya madeni iliyotumwa, hiyo roho ya madeni iliyoelekezwa kwako, hiyo roho ya madeni iliyoagizwa ili kurudisha nyuma, leo tunaikemea, leo tunaikemea, leo tunaikemea.
Orabasata, orabasata, yekakatakapakato, yekakatakapadoja, rebosaraba, rebosaraba, remandele sita koprakata.
Make prayer chachamaa asubuhi ya leo tunakemea hiyo roho ya madeni, tunakemea hiyo roho ya madeni, haitakupata iliyotumwa na mtu yoyote.
Yes. Prayer, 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 prayer.
Huyo pepo wa madeni aliyeelekezwa kwenye mikono yako, huyo pepo wa madeni aliyeelekezwa kwenye biashara yako, leo tunamkemea, leo tunamkemea, leo tunamkemea, leo tunamkemea, leo tunamkemea kwa jina la Yesu.
Orabasato, lekajata karaba, mandere basitia, adushete turia anta, elemande, elesitia, makajota kaprakato, lebabababababashata.
Leo tunamkemea asubuhi ya leo, tunakemea hilo pepo la madeni, tunakemea hiyo roho ya madeni, tunakemea hizo roho za madeni.
Prayer, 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 prayer. Yes. Yes.
Maleke peleketeledia masopretelevaria nomosa pelia kateleveledigadusa reprata kaparadia repoteke paladia.
Yes. Yes. Kata, kata, kata.
Make prayer, make prayer.
Yes.
Kemea hiyo roho ya madeni, kemea hiyo roho ya madeni, kataa hiyo roho ya madeni, ikatae kwenye kazi yako ya mikono, maana maandiko yanasema sisi tutakopa wala hatutakopesha.
Kata, kata, kata. Kata, kata, kata. Yes. Kata, kata, kata.
In the name of Jesus, sisi tutakopa, hatutakopa wala amina.
Yes. Orabo shantos.
Malekose preenta mesupreentelevia maraka parakatea rapatelevelediga meshupreenta.
Le pa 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 ba shata. Le pa pa ba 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 shata. Oraba satosh. Le kakato kaprakato.
Tunakataa madeni, tunakataa madeni, tunakataa madeni kwa jina la Yesu.
Le zankata prakato. Le jete kepeketuriaba.
Aya palakatelevia merekoso patevidi idi mahate mesupre entelevia mesoko pelekia mesupa atelevediana.
Le mande sete koprakata. Le baba baba shata. Le santo koprakata. Le jitia koprakatosh. In Jesus name we pray. Na kuombea asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuna madeni uliingia, ni adui alisababisha ili uaibike wakati wanauza nyumba yako, ili uaibike wakati wanauza gari lako, ili uaibike wakati wanauza vyombo vya ndani. Nasimama kuhani wa Bwana asubuhi ya leo na kuombea neema ya Bwana hayo madeni yakafutike, na kuombea neema ya Bwana hayo madeni yakafutwe. Mungu akuinulie watu, Mungu akuinulie watu watakao kulipia, Mungu akuinulie watu watakao kusaidia katika jina la Yesu. Nasimama upande wako asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kemeo hali ya kopa kopa, na kemeo hali ya kopa kopa katika jina la Yesu. Bwana akufungulie milango, milango mikubwa ya fedha. Nenda akapokea uchumi imara. Natamka upenyo uchumi wako, natamka upenyo uchumi wako. Hautaishi kwa kukopa kopa, hautaishi kwa kuazimazima, hautaishi kwa kusaidiwa saidiwa. Wewe ndio utasaidia wengine, wewe ndio utasaidia wengine. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Wonderful, wonderful. Sogeza vifaa vyako karibu, sogeza vifaa vyako karibu. Prayer point ya mwisho tumalizie. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kwa sababu ya muda utasoma kwa wakati wako. Mimi nataka nikupe in summary story ilivyokuwa. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 ni habari iliyomhusu mwanamke mmoja ambaye alikuwa ana kichupa cha mafuta. Mwanamke huyu alikuwa amefiwa na mume wake. Nabii alipofika nyumbani, mwanamke akaanza kujieleza kwamba kama unavyoona nilivyo, sina chochote, waliokuwa wanamdai mume wangu wamekuja kuchukua watoto ili wakawafanyishe vibarua kulipia fidia. Nabii akamuuliza mwanamke, una nini nyumbani kwako? Niambie. Mwanamke akasema sina kitu ila nina kichupa kidogo cha mafuta. Listen careful. Mwanamke akasema sina kitu ila nina kichupa, nimba chupa yako mama. Mwanamke akasema sina kitu ila nina kichupa kidogo cha mafuta. Nabii akamwambia nenda kachukue vyombo kwa majirani zako, ingia ndani, jifungie, mimina mafuta, yakijaa nenda kauze, yanayobaki tumia na watoto wako, just for control. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi mengi. Huyu mwanamke alifika level ya mwisho, alifika hatua ya mwisho, lakini akakumbuka ana kichupa cha mafuta. Kichupa cha mafuta kilikuwepo ndani. Hatuwezi kumlaumu mume wake, mwana wa nabii. Sometimes unaweza ukasema ni mzembe. Kama ni mwana wa nabii, alikuwaje na kichupa cha mafuta ndani alafu bado ana madeni? Unaweza ukamlaumu ukasema mtoto wa prophet vipi? Ana mafuta ndani alafu ana madeni, amekufa, ameacha familia anateseka na madeni, na yeye ni mtoto wa nabii. That error must be corrected. Sema Yesu nisaidie. Mwanamke anaulizwa na nabii, una nini? Akasema sina kitu ila nina kichupa kidogo cha mafuta. Nataka tukaombe hicho kichupa kidogo cha mafuta ulichonacho Mungu akakikuze, Mungu akakikuze. Nina activate upako kupitia hicho kichupa cha mafuta. Bwana akakuze hicho kinachoonekana ni kichupa kidogo cha mafuta. Huyu mwanamke alikuwa na kichupa kidogo cha mafuta, lakini aligeuka akawa mfanyabiashara mkubwa wa mafuta. Hello? Nataka tukaombe hiyo biashara unayoiona ndogo, hiyo kazi unayoiona ndogo, hilo shamba unaloliona ndogo, kupitia ibada ya leo, kupitia maombi ya leo, Mungu akakuze. Ni kichupa tu cha mafuta, lakini ugeuke kuwa mfanyabiashara mkubwa, ugeuke kuwa mkulima mkubwa, ugeuke kuwa mtu mkubwa. Sema Baba, katika jina la Yesu, hii kazi ulionipa haujanipa bahati mbaya. Hii biashara ulionipa haujanipa bahati mbaya. Ni kichupa kidogo cha mafuta kama cha yule mwanamke, lakini leo ninaomba ukakuze biashara yangu, ukakuze uchumi wangu, ukabariki kazi zangu katika jina la Yesu. Shika vitu vyako mkononi, omba. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Ombea hivyo vitu, ombea hivyo vitu. Hicho ni kichupa cha mafuta, hicho ni kichupa cha mafuta. Prayer, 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 prayer. Yes.
Masakatalamande ketele vida balata. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaombea hii biashara yangu kupitia maombi ya leo. Karabatalamande, biashara yangu ikakue, hii kazi ikafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Hizi document nilizoshika mkononi mwangu asubuhi ya leo ninapoomba, ninaomba zikafanikiwe, hii kazi ikafanikiwe, hii biashara ikafanikiwe.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Watu wa Mungu wanaomba. Watu wa Mungu wanaomba. Fire prayer, fire prayer, fire prayer.
Marakatalamande keteleba erakatadamande ketelevidaba erakatalamande delevidaba erakatalaba perikata elakatalamande parakatalabalada.
Yes, fire prayer, fire prayer, fire prayer. Watu wa Mungu wanaomba. Watu wa Mungu wanaomba. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Le jara baba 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 shatos. Le kakato zata kaprakatosh.
Hiyo projekti kupitia maombi ya leo ikakue, hiyo kazi kupitia maombi ya leo ikafanikiwe, hiyo biashara kupitia maombi ya leo ikafanikiwe, hizo dokumenti ulizoshika asubuhi ya leo zikafanikiwe kwa jina la Yesu.
Le mande le manto le sitia koprahada. Le jara baba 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 shato. Le jara baba baba shatos. Koprakato janta kalaba. Yes, prayer, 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 prayer.
Parakata ya mande keteleba paradaba ante maseketele katalaba peradaba ya katalamande parakatalabayaba.
Fire prayer, fire prayer, fire prayer. We are praying, we are praying, we are praying. Ila sote koprakato. Le jara baba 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 shato.
We pray kwa jina la Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu.
Le mande le sitia koprakata. Ele sitia koprakato.
Marekata ya balada perada baba ya katalaba perada baba ya kata merikatalaba esukotelemande.
Ele sitia koprejicho. Lebo raba baba sata. Le kakato shata kaprakata. Le kakato shata koprakato.
Maandiko anasema mdogo atakuwa mkubwa.
Le sata kaprakato. Le mande sepre ido paraba.
Tunapoomba asubuhi ya leo, hiyo biashara iliyokuwa chini, hiyo kazi hiyo.
In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray. Nasimama kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, chini ya upako mkubwa wa baba yangu Prophet Shepherd Bushiri, nikiwa juu ya madhabahu iliyoinuliwa sana, madhabahu ya ECG Dar es Salaam. Natamka baraka, nabariki hivyo vitendea kazi, hiyo laptop naibariki, hizo document nazibariki, hicho kitambulisho cha kampuni nabariki, nabariki vyanzo vyako vya mapato. Wewe uliyeshika panga, natamka baraka kwenye hilo panga katika jina la Yesu. Wewe uliyeshika spana, wewe uliyeshika kitu fulani, hicho kitendea kazi, natamka baraka, natamka baraka. Hicho ni kichupa cha mafuta, kikageuze maisha yako, kikageuze uchumi wako, kikageuze maisha yako. Natamka upenyo uchumi, natamka upenyo uchumi, pokea kwa jina la Yesu. Nasimama kwenye ofisi ya kinabii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, natamka baraka kwenye kazi za mikono yako. Natamka baraka kwenye kazi za mikono yako. Sawa na ile Kumbukumbu la Torati 28:12, Bwana Mungu akabariki kazi za mikono yako, akakufanya kuwa na wingi wa mali, akakufanya kuwa na heri kila eneo katika jina la Yesu. Na kutenga na roho ya madeni, na kutenga na kila uharibifu, na kutenga na kila hila. Hivyo vifaa vyako, hivyo utendea kazi vyako havitaharibika, havitaharibika, havitaharibika. Hiyo cherehani mwanamke haitaharibika, hiyo laptop haitaharibika. Natamka ulinzi, natamka ulinzi kwenye vitendea kazi vyako, natamka upako, natamka baraka. Nenda kafanikiwe, nenda kabarikiwe. Pokea kwa jina la Yesu. Nyosha juu vifaa vyako. Nasimama kwenye ofisi natamka tena. Kama una kifaa chote, nyanyua juu simu yako au nyanyua juu mikono yako, no problem. Nyanyua juu mikono yako, nyanyua juu simu yako, no problem. Father, I pray in the mighty name of Jesus. I speak it with confidence. I speak it with full authority. I speak it with boldness. Ukabariki kazi za mikono yao, ukabariki kazi za mikono yao, ukabariki vitendea kazi vyao. Wengine wameshika mafaili ya mahakama, wengine wameshika mafaili ya kampuni. Baba, natamka baraka kwao. Tunapozungumza upenyo uchumi leo, tuko kwenye mfungo wa siku ya pili, ukawabariki kazi za mikono yao, ukabariki kazi za mikono yao, kama ulivyombariki Paulo, ulivyombariki Abraham, ukambariki Isaka, ukambariki Yakobo. Leo iwe zamu yetu, leo iwe zamu yetu, leo iwe zamu yetu, leo iwe zamu yetu, kwa jina la Yesu.
Na bariki kazi za mikono yako. Hautapoteza, hautakopa, wewe utakopesha watu katika jina la Yesu Kristo. Uliyeshika kadi ya benki, nakemea mapepo ya chumolete, nakemea roho za hasara zinazokula pesa zako kwa njia ya wagonjwa, zinazokula pesa zako kwa njia za kichawi. Nakemea hizo pepo, nakemea hizo pepo. Achia uchumi wao, achia uchumi wao, achia uchumi wao kwa jina la Yesu. In Jesus name we pray. May God bless you. May God elevate you. Ikiwa mbarikiwa na ibada leo, mpigie Yesu makofi nikuone. Mpigie Bwana Yesu makofi nikuone. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Tunapokaribia kufika mwisho wa maombi yetu ya leo, andiko ambalo nakupa uende nalo, andiko ambalo nakupa uende nalo, tembea nalo, tembea nalo siku ya leo. Leo lina crack kichwa chako. Siku ya leo leo linaongea kichwani kwako. Siku ya leo leo linajisoma kichwani kwako. Nenda na ile Kumbukumbu ya Torati mlango wa 28. Jesus. Unaweza ukaanzia mstari ule wa 8. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 8 hadi ule wa 12. Utalisoma, utashinda nalo, utaishi nalo. Mungu amekuandalia mambo mema. Unaweza ukaanzia mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kuna ahadi za Bwana pale, na ni maombi yangu kwa Mungu zikatimie kwako. Mungu akupandishe viwango vya juu, akutenge na madeni, akutenge na umaskini. Kupitia maombi haya ukapokea upenyo uchumi wako. Naona tazama kwa njia ya television. May God bless you, may God elevate you in Jesus name. Umebarikiwa na maombi ya leo, umepata ufunuo kupitia maombi ya leo. Unaweza ukamtolea Mungu shukrani yako. Onyesha uaminifu wako mbele za Bwana. Unaweza ukamtolea Mungu shukrani yako. Kuna wakati Mungu anawaza, nikimbariki huyu atatoa, nikimbariki huyu ni mtoaji. Huu ni mtihani kwako. Unaweza ukamtolea Mungu shukrani yako ikiwa kuna kitu umepokea, ikiwa kuna ufunuo umepokea, ikiwa haya maombi kuna namna yamekubariki, unamwambia Bwana, kupitia maombi ya leo, kupitia session ya leo, kazi ya mikono yangu zikabarikiwe, uchumi wangu ukabarikiwe. Hii ni shukrani yangu, hii ni sadaka yangu. Unaweza ukatoa kupitia namba zipo kwenye televisheni yako, na Mungu akubariki sana. Nikupe dakika mbili ufanye hilo zoezi, alafu nikuage na nikubariki. Nikupe dakika mbili tufanye hilo zoezi kwa uaminifu kabisa, then nikuage na kukubariki. Tumia namba hizo kwenye televisheni yako. Unaweza ukamtolea Mungu shukrani yako. Sio lazima kutoa, narudia, kutoa sio lazima, ila ikiwa umepata ufunuo juu ya maombi haya, unaweza ukamtolea Mungu. Ikiwa kuna ujumbe umekugusa, ikiwa kuna maombi unahisi kabisa hapa kuna kitu natakiwa kufanya, unaweza ukafanya. Sio lazima, ila ukiwa umeguswa na unasema hapa kuna namna nataka nimtolee Bwana, unaweza ukafanya. May God bless you. Nafurahi kumuona Olivia ametoa, Dorothy Kimbi, Godwin Sese, Martin Maliva, Cecilia John, Mungu akubariki. Ukishatoa unaweza ukanipungia mkono wako nione kama hao wanaofanya. Cecilia John ametoa, nimeona tiki mbili double portion. Mungu akubariki. Alan Kabitina, Evangelist John, Josephine Paul, Justin Njau, Matane, Mungu akubariki. Ma Francisca Martin, nani mwingine huyo? Mungu akubariki. Josephine Paul, Desmond Kimaro, Petro, Mungu akubariki. Mama yangu Clandida, mama yangu Mama Otaro, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nani yule? Anthony John, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ken Njau, may God bless you, may God bless you. Nipungie, yes, Blandina John, Mungu akubariki. Wonderful, wonderful. Huyo ni nani? From Bebe, Bebe. Mungu akubariki Bebe. Jessica to everyone. Mungu akubariki Jessica. Nani mwingine? Upendo Msuya, Mungu akubariki. Ikiwa umepata ufunuo, kuna kitu kimekugusa, unaweza kumtolea Mungu shukrani. Elda Skita, Alphonse Bwatwa, Mungu akubariki. Nipungie mkono wako niuone. Nani mwingine huyo hapo? Jina lako sijaliona. Kina Shirima sijaona leo. Caroline, Mungu akubariki. Rida, Mungu akubariki Rida. Mungu akubariki. Blessing, barikiwa. Maureen Lili Kiwia, barikiwa. Kina Njau sijaona leo. Kina Njau wako wapi? Frank Mlai. Frank Mlai, nani yule? Delight Aminieli, barikiwa sana. Kina Njau na kina Shirima leo siwaoni leo. Hizi koni kubwa sana hizi. Moses maarufu, Mungu akubariki sana Moses. Wonderful, wonderful. Nipungie mkono wako ikiwa umetoa, nipungie mkono wako niuone. May God bless you, may God bless you. Naona mkono wa Moses maarufu, naona mkono wa Jenita, Mungu akubariki. Naona mkono wa Rafael Manda, Mungu akubariki. Oh, nani Mr. Kelvin, Mungu akubariki. Eden, Mungu akubariki. Eden's Home, Eden's Home, Mungu akubariki hivyo hivyo. Mary Shirima barikiwa. Benedetta John Donald barikiwa. Ana Moshi barikiwa. Rafael Manda barikiwa. Jenita barikiwa. Huyo hapa anapunga mkono. Benedetta Donald, Eden Home barikiwa. Beatrice Marioti barikiwa sana. Betha Mlai, Mungu akubariki sana. Nipungie mkono wako, nipungie mkono wako. Wonderful, wonderful, wonderful. May God bless you people of God. Mungu akubariki sana. Ken Njau barikiwa. Jessica Kaya barikiwa sana. Mary Mbogo barikiwa. Nipungie mkono wako. Yusuf Mbise, Paulo Mazunga barikiwa sana.
Namwona nani yule Rohini. Oh, Rohini Chodasama ndio bebo. Oh, Mungu akubariki. Rohini Chodasama, Mungu akubariki. Namwona Caroline, Mungu akubariki sana Caroline. Coach Kamini, Mungu akubariki. Coach nani yule mwingine? Coach Asia, Mungu akubariki. Francisca barikiwa. D Paulo barikiwa sana. Given Light barikiwa. Given Light barikiwa sana. Wonderful, wonderful.